Asante. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, mstahiki Naibu wa Rais Profesa Kindiki, Deputy Governor wetu mtoto wa pasta, lakini yeye amesema leo sio pasta, yeye mtoto wa pasta, Ayub Savula, viongozi wote ambao wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Wangwe, itifaki zote zizingatiwa. Bwana asifiwe. Mlembe mwesi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kwa niaba ya wanakakamega wote kumkaribisha na kumshukuru Naibu wa Rais kutembelea Kakamega siku ya leo na kusali na sisi hapa Navakholo katika misa yetu ya Chebuyusi hii Almiti. Kapigiwe makofi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, I want to appreciate you. Tangu uteuliwe kuwa naibu wa rais, umeonyesha kwamba wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Umetembea kila mahali. Jana tulikuwa na wewe kule Chepsaita katika ile marathon. Jana pia kwa kuwa Ikolomani, leo uko hapa Navakholo. Hii inaonyesha kwamba wewe unasaidia rais katika shughuli ya kuunganisha Wakenya na sisi tutakuunga mkono 100%. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, I also want to appreciate you kwa ule mwaliko ambao umepatia MCAs wangu. We are going to arrange with you ili nipeleke viongozi MCAs wote katika nyumba yetu ya naibu wa rais kule Karen, aweze pia kupata nafasi ya kuongea na MCAs wetu wa Kakamega, na hilo ombi I want to appreciate you kwa sababu ulikuwa umekubali. Nashukuru sana watu wa Navakholo kwa vile mlipatia mbunge ambaye ni mchapakazi. Mheshimiwa wangu, I want to appreciate you. Wewe umeonyesha mwelekeo mpya, mwelekeo ambao unaunganisha MCAs wote, and I want to appreciate you in a special way kwa sababu MCAs wa Navakholo wanafanya kazi vema sana na Mheshimiwa Wangwe, na mimi pia niko mstari wa mbele kuunganisha MCAs wote wa Kakamega County na viongozi wote ambao wamechaguliwa katika gatuzi la Kakamega. We are working together ili tuletee watu wetu maendeleo. Na mimi nashukuru sana vile MCAs wametilia mkazo wa mambo ya C41. Najua naibu wa rais kuja hapa mbele utasema jambo, na vile mheshimiwa wangu amesema, ukisema neno moja tu na roho zetu zitapo. Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Mheshimiwa naibu wa rais, ukishikilia pale C41, mimi nataka kuambia watu wa Navakholo ya kwamba hii barabara yetu ya Shilakwe Navakholo hapa Chebuyusi Junction tumeweka kwa budget tuweke lami mwaka ujao, na mimi najua mheshimiwa MCA wa hapa atafanya ile kitu shina wene. Mwisho kabisa, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na pia kinara wetu Raila Amolo Odinga, ili kuimarisha demokrasia kwa kuzingatia katiba yetu ya Kenya, viongozi wetu Mheshimiwa Rais na pia kinara wetu wameonyesha heri njema katika harakati ya kubuni ile tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kufanikisha uchaguzi mdogo by elections na pia kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027. Ombi langu ni kuomba viongozi wote waweze kuunga viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais katika ile harakati ya kubuni tume huru la mipaka na uchaguzi ili kufanikisha by election zetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakukaribisha tena hapa Kakamega. Uko huru kutembea hapa. Wewe tunajua wewe ni mchapakazi and you are the right choice for the people of Kenya, msaidizi wa rais wetu Daktari William Samoei Ruto.